Memphis, the city south of Giza, that was the capital of Egypt. So Abraham was around this area here, Memphis.
Tukifuatilia hii historia kwa kulinganisha na kilichoandikwa katika vitabu vya historia vya Kimisri, basi wanasema kwamba inasadikika kwamba Abrahamu alikuwepo hapa miaka ya nadhani amesema 2200 kabla ya Kristo, na alikuwa katika mji unaoitwa Memphis, hapa Memphis, ambao ulikuwa ndio mji mkuu wa Misri kwa wakati huo.
And when Joseph came to Egypt, that was almost 400 years after that, or 350 years after that, around this time, 1850 BC, when Joseph was here.
Na Yusufu yeye alikuja miaka 350 au 400 baadaye, yani baada ya Ibrahimu, kati ya mwaka huu karne amina 1850 kabla ya Kristo. Kumbuka Abrahamu alikuwa kwenye 2200 kabla ya Kristo, kwa hiyo ni kama miaka 400 baadaye.
The capital of Egypt at that time was this place, Fayum.
Na wakati huu tayari mji mkuu wa Misri umehama kutoka hapa Memphis umekuja hapa kwenye huu mji unaoitwa Fayum wakati wa Yusufu.
Okay. We found two important historical evidence about Joseph here in Egypt. The first one that we found, this place is a big depression. You know, it's a low ground, okay? 400 meters below the sea level.
Anasema wamepata ushahidi mkuu wa namna mbili kwa habari ya uwepo wa Yusufu hapa Misri. Moja ni kwamba eneo hili alilosema lililosadikiwa mahali alipokuwepo Yusufu ni eneo ambalo limebonyea, ni kama kreta, yani pameshuka chini kama futi how many feet?
400 meters.
Mita 400 chini. Kwa hiyo ni mahali panaonekana palikaliwa na watu zamani.
And this is why Joseph dug a canal from the Nile to that depression to store the water of the Nile in this place for the people to drink during the 7 years of dryness here.
Na hilo bonde kubwa la kama mita 400 chini ndilo linalosadikika kwamba alilichimba Yusufu ili kuyahifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya Wamisri kutoka mto Nile katika kipindi hiki kile cha miaka 7 ya njaa.
And we found also remains of a massive palace of 3,000 rooms. We think that this is a place where Joseph stored the grains and the crops during the 7 years of prosperity for the 7 years of the famine.
Na pia wamechimbua mabaki ya jumba likubwa la kama vyumba 300. Anaamini kwamba ni vyumba ambavyo Yusufu alivitumia kuhifadhi nafaka kwa ajili ya kuwasaidia katika kile kipindi cha miaka 7 ya njaa.
So the story says when Jacob came to Egypt and he saw his son, the king, the Pharaoh of Egypt, he wanted to honor Joseph, the one who saved Egypt. So he gave him this piece of land, what we call it the land of Goshen, a fertile piece of land close to the desert because they were shepherds, and also close to the homeland, Canaan land.
Na tunaambiwa kwamba Yakobo alipokuja sasa huku Misri kwa mwanawe Yusufu, Farao wa Misri au mfalme wa Misri alitaka kumfanyia heshima Yusufu. Kwa hiyo alichofanya ni kutoa kipande cha ardhi hichi kinachoitwa Gosheni kwa Yusufu ili baba yake akae hapo. Ni kipande cha ardhi ambacho kipo karibu na jangwa, kwa sababu pia walikuwa wachungaji, lakini pia kilikuwa karibu na Kanaani, na Kanaani ndio nchi ya kwao. Kwa hiyo mahali ambapo pako karibu karibu na mahitaji na asili yao.
And this is where they lived 430 years.
Na eneo hili sasa ndipo walipoishi miaka 430, eneo hili la Gosheni.
And from which the Exodus started going like this, crossing the Red Sea, going south to the holy mountain of Sinai where we are going now.
Ya, na ndipo sasa lile zoezi la kutoka lilipoanzia. Kuanzia hapa Gosheni walikuja wakaja mpaka hapa karibu na hii Ghuba ya Suez na Sinai upande huu, wakaja mpaka mahali ambapo sasa ndipo tunapopaelekea.
And this is where we are going today. This is where we are going today, the city of St. Catherine, where we have the holy mountain. Okay?
Ndipo tunapoenda. Kuna mji unaitwa mji wa Mtakatifu Katarina, lakini ndipo palipo na huo mlima wa Sinai ambapo tutaishia kuupanda huo mlima. Mengine ya ziada tu, wametushauri kwamba tupande mlima leo leo, ili tuwe na muda wa mpaka wa Israeli kunakuwa na msururu mkubwa wa magari, tunaweza tukashindwa kuvuka kwa wakati. Kwa hiyo wametushauri tujika.
Kulia na chenye
Ah, vile vya kanyaga.